Karibu sana mtazamaji wa UhondoTV ili uweze kupata update zote ambazo zinatufikia hapa Uhondo TV, na jukumu letu sisi ni moja tu, kukupa kile kitu ambacho unastahili. Nayo taarifa kutokea huko wilayani Ulanga mkoani Morogoro, ambapo taarifa hiyo inasema kuwa wakazi wa wilaya ya Ulanga wamepata visima vya maji vinne kutoka kwa wafadhili kutoka nchini Uswizi ambao wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka. Mwakilishi wa wafadhili hao Bi Rubab Azizi amesema kuwa hatua hiyo imekuja baada ya kuona changamoto ya maji imekuwa kubwa katika wilaya hiyo licha ya serikali kupambana kuitatua mara zote.
Lengo langu kubwa kabisa huko jimbo la Ulanga kumsaidia huyu mbunge wetu Salim Alaudin Hashim kufanya mambo ya maji, wananchi wa Ulanga wasipate tabu mambo ya maji. Hiyo ndio kazi yangu kubwa kabisa, na tutashukuru huyu Salimu ni mtu ambaye anachukua mambo serious kabisa na atatusaidia.
Aidha, mbunge wa jimbo hilo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham amesema changamoto ya maji katika jimbo hilo ni kubwa, hivyo hawezi kuiachia serikali peke yake, bali ataendelea kutafuta wadau wengi kwa lengo la kuhakikisha changamoto hiyo inapungua kama sio kuisha kabisa.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Natambua sana changamoto ya maji katika jimbo langu. Na changamoto hizo zinatakiwa kutatuliwa na serikali, lakini hatuwezi kuiachia serikali peke yake kutatua changamoto hizo, na ndio maana tunatafuta wadau ambao wanaweza kutusaidia. Leo tumepata mgeni kutoka Swiss, Rubab Jawad Aziz, ambaye ni shangazi yangu lakini ni mfadhili kutoka Swiss. Amekuja kwa ajili ya kutusaidia visima vifupi, lakini tunajua changamoto ya maji ni kubwa, na tatizo sio kwamba hatuna maji kwenye jimbo letu, tatizo tu ni kusambaza yale maji kuwafikia wananchi wetu. Tunamshukuru sana mfadhili kutoka Swiss, anti yangu Rubab Jawad Aziz kwa ile msaada ambaye ametupa, lakini bado tuna malengo makubwa kuhakikisha kwamba tunapata huduma kubwa zaidi ya maji. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na mfadhili wetu, tunatafuta connection kubwa kuongea na wafadhili wengine wakubwa ili tuweze kupata miradi mikubwa zaidi ya maji ili kutatua changamoto ya maji kwenye jimbo letu la Ulanga.
Kwa upande wao, wananchi wa wilaya ya Ulanga wamesema wanayo furaha kuona wadau wanajitokeza kuwasaidia, kwani ni kweli wanapata adha kubwa ya maji hususan kipindi cha kiangazi, licha ya uwepo wa miundombinu ya maji lakini haitoi maji kabisa.
Mimi Clara Kilian Chigwala.
Mwanzoni mlikuwa mnapata kero gani ya maji?
Kero ya maji yani ni shida shida, visima vilikuwa vieleweki eleweki, lakini sasa hivi tukaona bora tuchimbe chimbe angalau tujengee jengee ili tupate maji salama.
Mfadhili huyu ameweza kuwajengea sasa kisima kizuri leo. Unazungumziaje hilo?
Huyu tunamshukuru mno mno mno, tunamshukuru sana. Yaani kitendo ambacho alichokifanya ni cha watu wote wamefurahi, Kichangani nzima tumefurahi, na aendelee na mwendo huo huo kutusaidia.
Mimi naitwa Benjamin Pancras Chawala.
Ehe. Mwanzoni mlikuwa mnapata shida gani ya maji?
Mwanzoni tulipata shida ya maji, ilikuwa maji shida. Kila tunapotafuta, kila tunapoendelea na maji, maji kuyapata hakuna. Tunakwenda kunywa kwenye visima kama hivi. Tunashukuru kwa mzee wetu mbunge aliyoweka na mama aliyokuja. Tena tunatoa shukrani, tunamshukuru na diwani. Na vile vile ana moyo na pamoja na wajumbe wake. Kata zake nzima zilikuwa ya pale katika wilaya yake, katika ofisi yake. Natoa shukurani sana. Mimi mzee Chawala wa Kichangani, ni mganga wa asili, ni mbui Chawala. Mbunge mwenyewe ananijua.
Mi naitwa Salma Illuminati Chimagi, diwani wa kata ya Kichangani.
Okay.
Yaani hiyo tulikuwa na adha hapa awali, kama unavyoona kuna kisima cha mwanzo kabisa ambacho chenyewe hakina tija yoyote. Wananchi wangu walikuwa wanapata shida ya maji, lakini kwa sababu maji ni muhimu, tulikuwa tunakunywa tu hayo hayo hata kama yalikuwa hayana ubora. Lakini mara baada ya kupatikana huo ufadhili kwa mama Kimetule na kutengeneza hicho kisima, na hatimaye leo mmekuja mmeona hali halisi, maji yanatoka. Sisi wananchi wa Kichangani, pamoja na mimi diwani, na washukuruni sana. Namuomba mama aendelee kuwa na moyo huu. Lakini la pili kabisa muhimu, pamoja na kumshukuru, tuna vijiji viwili Pungua na Idunda vyenyewe kabisa havina maji kwa sasa.
Kwa hiyo nimuombe mama, anakokwenda huku chochote atakachookota tena kwa jicho la huruma, basi atuangalie tena Kichangani, hasa vijiji viwili hivi Ikungua na Idunda, aweze kutusaidia ili tuepukane na adha hii ya maji kwa sasa.
Neno moja kwa Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana, kwani naamini kabisa hizi ni nguvu zake kubwa na yeye ameziongeza humu, hatimaye maji haya kwa sasa tumepata hivyo visima viwili kwenye kijiji cha Kichangani. Kikubwa ni kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa mbunge, haya anayofanya tunayaona na sisi tunaendelea kumuunga mkono kwamba aendelee kufanya zaidi na zaidi, sisi tuko pamoja naye.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.